Wakati tunazungumza habari ya CSR, wakati tunazungumza habari ya kanuni, aliyekuwa waziri wa madini ni Dr. Biteko, mpigie makofi. Kwa hiyo jambo hili analifahamu vizuri, na nilishamuomba kwamba hili lizungumzwe, kwa sababu walisema hizi kanuni ametunga Waitara na walisema kanuni amesaini Waitara. Sasa mwenye kanuni yake, na sasa naibu waziri mkuu atatusaidia uelewa wa kutosha. Na baada ya kuelewana hapa, nataka niwahakikishie wabunge wenzangu, Tarime vijijini ipo kwenye mikono salama. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, wale ambao wanazungumza habari ya CSR, mimi mwaka 2019 nilipokuwa naibu waziri wa TAMISEMI nilikuja hapa, fedha zilikuwa zimepelekwa mkoani zigawanywa mkoa mzima. Tuliungana na madiwani, Mheshimiwa Bugomba anajua, bodi anajua, tukapambana, fedha ikabaki katika halmashauri hii. Lakini vile vile wakati mnazungumza habari ya Mrwambe na Nyamichere kwamba watu wajalipwa fidia, nilikuja hapa nikawasikiliza wananchi. Nilienda Dodoma, aliyeunda kamati ya kwenda kusikiliza kupitia sheria, taratibu na kikalipo kifuta jasho, leo amekaa mbele yenu Dr. Mashaka Biteko ambaye kwa leo ndio naibu waziri mkuu. Lakini vile vile hata kulikokuwa na shida ya maji machafu Nyamongo, tumekuja hapa, amechunguza na mara kadhaa ametoa faini katika maeneo haya. Lakini hata maji mnayoyaona leo kwenye vijiji vinne, tulipotaka kuleta maji Nyamongo kwenye vijiji 11, tukaanza na vijiji vinne, tulipokwama aliyetupa mwongozo na kusimamia na kuwaita mgodi Dodoma, wakakubali kutoa chanzo cha maji, ni huyo hapa Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, mpigie makofi mengi sana. Lakini hata juzi tulipoenda kupanga tupeleke maji vijiji vingine 7 kwenye kata hizi 5 zilizo karibu na mgodi, Mheshimiwa Waziri alitoa maelekezo kwa waziri wa madini wa sasa Anthony Mavunde, na mgodi umekubali kutoa chanzo cha maji yasambazwe katika vijiji 11 katika kata 5. CCM oyee! Kwa hiyo kuna kazi kubwa imefanyika hapa. Lakini lingine, hata hiyo habari ya vijana, Mheshimiwa Mwenyekiti wa mkoa wa wilaya amesema hapa, ni kweli kumekuwa na shida ya vijana wa Nyamongo na maeneo ya jirani wanatafuta maeneo ya uchimbaji. Alipokuja hapo waziri wa madini kukabidhi mtambo ambao Mama Samia ameleta katika mkoa wa Mara kule Marera, alitamka kusimamia na anachojua afisa madini wa mkoa amekuja hapo kwenye vijiji, amepita katika vijana na vikundi vimeundwa na maleseni mawili yameshaachiwa na mgodi. Sasa wanafanya utafiti. Tuliomba kama vijana wanapelekwa kuchimba wapeleke sehemu yenye madini. Hapo vipi? Tunajua tunao mgodi wa Nyamongo, tunajua tunapaswa kunufaika na tunataka fursa, na serikali imekubali kutoa ushirikiano. Nachoomba vijana ni kujipanga, na tuliomba vijana wapewe kipaumbele wanaozunguka mgodi, sio tena fursa hii hapa wajanja wengine wapewe, sisi tuanze kuzurura. Tuanze na vijana karibu na mgodi, na wengine wakija tuwakaribisha kama wenyeji wao. Moja, katika jimbo hili tumeshapata fedha shilingi bilioni 36.7 katika sekta ya elimu msingi, sekondari na afya. Hapo sizungumza barabara za TARURA, sizungumza chuo cha fedha, nimezungumza miradi mitatu bilioni 36.7 mpaka sasa katika jimbo la Tarime vijijini. Hapa Kemambo, kata Kemambo, fedha ambayo imeshaanza kufanya kazi inaendelea ni zaidi ya shilingi bilioni 3.06. Kata hii hapa ya Matongo, fedha ambazo zimetengwa kwa miradi mbalimbali ni shilingi bilioni 5.93. Mheshimiwa Waziri Mkuu, fedha kwa kawaida huwa inajengwa makao makuu ya wilaya. Mheshimiwa Kibaki amesema yeye ni mjanja mtoto wa mjini, lakini niwaulize, mtu ambaye amekuwa mwenyekiti wa mtaa Kivule, amekuwa rais wa chuo kikuu Dar es Salaam, alafu amekuwa mbunge wa Ukonga, akiwa upinzani, akarudi CCM, akakuja naibu waziri wa TAMISEMI, naibu waziri wa ujenzi na uchukuzi, muungano wa mazingira, mbunge wa Tarime vijijini, nani mjanja hapo? Kuna kitu hicho. CCM oyee! Ndio mjanja nipo hapa mwenyewe na wenyewe wenzangu.
Na waziri wa madini anajua wako watu kadhaa wanalalamika maeneo yao kutwaliwa na walipwa fidia ambao hawakuridhika au hawakulipwa kabisa. Tunaomba mambo hayo pia yafanyiwe kazi. Mradi wa maji, mimi na Mheshimiwa Chege ndio tulienda kusaini mkataba wa maji na Mheshimiwa Jumaa Aweso, waziri wa maji, na tuliomba maji yakitoka katika Rorya chaneli moja yaende Sirari, wameshaanza kujenga tenki maji lita 1000. Wanajenga tenki Mugabiri, maji yaje mpaka Nyamwaga makao makuu. Tumeomba chaneli ya tatu maji yatoke Rorya yaje Komaswa, yaje Manga, ije hapa Mkerege, ije Kibasuka, inavuka kuja hapa Nyamongo, iende mpaka Kuhanja Kibasu. Hapo vipi? Na waziri amesharidhia na Mheshimiwa Rais ameridhia. Profesa amesema wanatafuta fedha ili kazi iweze kufanyika. Barabara hiyo tuliiomba katika alama ambazo niliomba nikiwa naibu waziri ujenzi na uchukuzi, kila mwamba ngozi huvutia kwake, na mimi niliomba kipande cha barabara kutoka Tarime kwenda mpaka Mugumu Serengeti kwa sababu tatu. Moja, tuinue uchumi wa watu wetu, tupite kirahisi na gharama ya watu wangu ipungue kwenda mjini. Sababu ya pili, hapa tuko mpakani, tunahitaji ulinzi na usalama. La tatu, tunataka watalii wakitoka Kenya wapite Sirari waje Nyamongo hapa hapa. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, wanajenga hoteli mpaka nyota tano. Jipigeni makofi watu wa Nyamongo na Mungu awabariki sana. Kwa watalii wakija hawaendi, wataenda Serengeti, watakuja Nyamongo na mambo yanaendelea. Mamlaka ya mji tulishapokea. Kwanza tuliomba ili tupate sababu za kupata mamlaka ya mji, tuliomba tuongeze kata na tukapitisha kwenye vikao kupata kata ya tatu Nyamongo inaitwa kata ya Tigite. Kwa hiyo tuwe na Tigite, tuwe na Chemambo, tuwe na Matongo. Ni kweli watu wengi tunatosha, majengo tunatosha, huduma za kijamii tunatosha. Sisi kama halmashauri tulishamaliza kuomba mamlaka ya mji na kuongezewa kata, tukapeleka serikalini na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa yupo ili waendelee na michakato, lakini madiwani tulishiriki, tulishamaliza jambo hilo. Walipokuja ombi lipokelewe vizuri.
Leaders Pre and Primary School iliyoko kata ya Raranya wilayani Rorya mkoa wa Mara inakutangazia ewe mzazi mlezi nafasi za masomo kwa mwaka 2025 kwa madarasa ya awali nafasi chache, pamoja na madarasa ya kuhamia darasa la kwanza hadi darasa la saba. Shule ni ya kutwa na bweni. Mlete mwanao apate elimu bora, maadili mazuri ya kimungu, kukuza vipaji, sanaa na ujuzi. Kwa mawasiliano piga simu namba 0759 12 26 49 au 0689 16 65 79 au 0784 27 82 90. Ikumbukwe shule imekuwa ikifanya vizuri kitaaluma mkoa wa Mara na Tanzania kwa ujumla. Wote mnakaribishwa. Moregasi English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime mkoa wa Mara nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi na rafiki kwa mwanao. Aidha, kwa wanafunzi wa kutwa usafiri ni uhakika. Ewe mzazi, bado hujachelewa. Sasa mlete mwanao Moregasi English Medium School apate elimu bora na sio bora elimu. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi moja kwa moja kupitia simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa. Kituo cha ufundi cha World Changer Vision chenye usajili namba IAE mkwaju ASEP mkwaju 0876 kinawatangazia bado kinaendelea kutoa nafasi kwa watu wote ambao wako tayari kujifunza masomo ya ufundi kwa kozi mbalimbali zitolewazo hapa kama ufundi cherehani, saluni and beauty, yani mambo ya urembo yenye fursa nyingi kwa sasa, lakini pia basic computer, computer repair and maintenance, computer graphics pamoja Na secretarial course. Fomu za kujiunga bado zinapatikana. Unaweza kutembelea ofisi za World Changer Misitu, lakini pia World Changer First Aid Clinic. Fomu za kujiunga zinapatikana kwa shilingi 10,000 tu za Kitanzania. Kituo cha ufundi cha World Changer Vision kinapatikana Mugumu Serengeti, kata ya Morotonga. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kupiga namba hizi 0782 85 41 02 au 0782 59 94 65 au 0674 03 71 86. Wote mnakaribishwa.